Bondia Chris Eubank Jr. anasema kwamba hana mpango wa kukosa kusherehekea Christmas licha ya kujiandaa na pambano kubwa kabisa dhidi ya bondia Liam Smith, ambapo Liam Smith kwa mujibu wa Chris Eubank Jr. anasema kwamba mpinzani wake huyo Mwingereza yuko karibu na anachukua masomo kutoka kwa Canelo Alvarez. Mabondia hao wawili wa uzani wa kati wanajiandaa katika siku za usoni kwa ajili ya pambano lao litakalopigwa huko jijini Manchester mnamo Januari 21. Watakutana katika pambano hilo ambalo linasubiriwa kwa hamu na watu wengi. Bondia Liam Smith anasema mafunzo aliyoyapata katika pambano ambalo alipigwa kwa TKO ya raundi ya 9 na bondia Canelo Alvarez yatamsaidia katika pambano lake dhidi ya bondia Chris Eubank Jr. mnamo Januari 21. Liam Smith anasema kwamba atajitahidi ili asiweze kupoteza katika pambano hilo dhidi ya Chris Eubank Jr. na anasema anajizatiti kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa. Kwa upande wa bondia Chris Eubank Jr. anasema yuko tayari kwa ajili ya pambano hilo na yeye ni bora dhidi ya Liam Smith kuelekea katika pambano hilo la Januari 21, na anasisitiza kuwa hajafikiria kustaafu. Chris Eubank Jr. anasema kwamba mbinu alizokuwa anazitumia kujiandaa na pambano lake dhidi ya bondia Conor Benn sasa analipeleka katika pambano hilo, ambapo anasema yuko fiti kwa 100% na anaamini pambano hilo litakuwa zuri vya kutosha, huku Smith kwa upande wake ana imani kwamba anaweza kufanya kazi nyepesi kwa mpinzani wake huyo. Smith anaamini uwezo wake wa juu wa ngumi utamwezesha kushinda katika pambano hilo dhidi ya Eubank Jr. na anasema kwamba amejifunza vya kutosha mara baada ya kupoteza katika raundi ya 9 katika pambano dhidi ya Canelo Alvarez mnamo mwaka 2016. Ninahisi kwamba hiyo imekuwa na sehemu kubwa katika mafunzo yangu. Chris kwangu yuko chini, nitamsimamisha na nitamchapa. Nilimwambia tulipokutana, ndio nilipigwa na bondia bora zaidi duniani, bondia namba 1 duniani wakati huo, lakini nikamwambia kwamba yeye sio Canelo Alvarez kwa kuwa hawezi kujilinganisha na Canelo. Kwa hivyo nina imani lile pambano langu na Canelo lilinifundisha mengi kama bondia ambaye anafuata misingi ya boxing. Nilimwambia tena Chris Eubank Jr. kwamba wewe sio Canelo na nilichojifunza katika pambano hilo kitatosha kukuchapa. Mimi ni mjanja sana, siathiriki na maneno yanayoongea. Huwa namrekebisha Chris Eubank Jr. kila anaposema jambo ambalo halina maana kwangu. Anahisi pengine hilo analolizungumza linaingia katika akili yangu, sivyo? Najiweka kando na maneno mengine mabaya yanaongea dhidi yangu. Ikiwa ataongea kitu ambacho kina ukweli au kitu ambacho kisichokuwa cha ukweli, basi nitaepukana nacho. Nilimwambia hapo awali, unahisi umeingia chini ya ngozi yangu? Huwa ninakubali kile ninachoambiwa na mpinzani yeyote aliyeketi katika meza yangu kwa mazungumzo. Hata nipige kwa 50%. Sidhani Chris Eubank Jr. kwa 100% atanipiga. Kwa hiyo 50% bahati nzuri kwako, kwa sababu nitamlambisha sakafu. Kwa upande wa Chris Eubank Jr. anasema kwamba yeye pia atamgaragaza vibaya bondia Liam Smith. Eubank Jr. alitania kwamba ana uwiano wa ushindi kwa 100% katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika hivi karibuni. Bondia huyo amefichua kwamba amepanga kula kuku wa kukaanga kwa muda wa wiki 4 zijazo kabla ya pambano hilo. Yani amepanga kusherehekea Christmas kabla ya pambano hilo. Eubank Jr. anasisitiza kuwa hana mpango wa kukosa kula Christmas, aidha kutokana na mahitaji ya kawaida ya lishe, kwa kuwa tu atakuwa katika kambi ya mazoezi kuelekea katika pambano hilo. Siku ya Christmas, siku ya ndondi, siku ya kuzaliwa, Pasaka, mwaka mpya, Chris Eubank Jr. yuko katika ukumbi wa mazoezi, lakini haimaanishi kwamba atakosa fursa ya kusherehekea sikukuu. Wakati huo huo, bondia Chris Eubank Jr. amefichua kuwa hakuambiwa kuhusu kipimo cha kwanza cha bondia Conor Benn cha kufeli dawa zilizokatazwa michezoni, na anasema aligundua tu kuhusu mpinzani wake huyo alipopata matokeo mabaya baada ya kipimo chake cha pili. Eubank Jr. na Conor Benn walipangwa kupigana katika mechi mwezi uliopita, lakini pambano hilo lilivunjika siku mbili tu kabla pambano hilo na kabla ya Benn alipopimwa na kukutwa na dawa zilizopigwa marufuku katika michezo. Lakini hapo baadaye Benn alifichua kwamba alipimwa na kukutwa na dawa hizo mwezi Julai, lakini Eubank amesisitiza kuwa hakujulishwa kuhusiana na hilo.
Matokeo ya Eubank Jr yanatofautiana na yale yanayotoka katika kambi ya Benn, huku promoter Eddie Hearn akiwahakikishia mashabiki baada ya pambano lililositishwa kwamba Eubank Jr na wahusika wote walikuwa wakifuatilia kwa karibu kwa muda wote. Bodi ya udhibiti wa ndondi nchini Uingereza ilisimamisha pambano hilo. Kwa sasa Conor Benn anajaribu kusafisha jina lake akisema kwamba hana hatia kutokana na vipimo hivyo baada ya kutangazwa hadharani. Wakati huo huo, Eubank Jr yeye amesonga mbele. Kwa sasa anatarajiwa kupigana na bondia Liam Smith Januari 21. Anakiri kwamba bado ana nia ya kupigana na Conor Benn katika siku zijazo, ingawa ikiwa mpinzani wake huyo atakuwa safi na atakuwa tayari kupanda hadi uzani wa kati. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimeanza hapa kwa kukusimulia juu ya kwanza bondia Liam Smith akisema atatumia pambano lake alilopigana na bondia Canelo Alvarez mwaka 2016, pambano ambalo alipigwa kwa TKO, kama funzo kuelekea katika pambano lake dhidi ya Chris Eubank Jr, lakini akisisitiza kwamba atamkalisha bondia huyo, huku bondia Chris Eubank Jr naye akijibu mapigo kuelekea katika pambano hilo kwamba atamkalisha Liam Smith. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini nikukumbusha pia, kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message to DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.